Zangu, kuna watu wengine wanachukiwa kwa sababu wana sumaku ya kuvuta nini?
My brethren, there are people who are hated because they have a magnetic material or certain things that attract hatred.
Chuki. Sumaku. Wana mambo ambayo ni sumaku.
There are certain things like magnets that attract hatred.
Sumaku. Sumaku ni kifaa kinachovuta chuma.
A magnet, it is a material that attracts iron-like things.
Kiweka tu pale navutwa chuma hiyo. Ndivyo ilivyo. Kuna mambo kwenye ulimwengu huu, kwenye maisha ya watu ni sumaku ya kuvuta mambo fulani, hasa chuki.
That is how it is. There are things in the spiritual realm and so in our daily lives possess certain things like magnets to attract things alike.
Takimbilia huko unashangaa chuki inainuka. Ukienda huko chuki inainuka.
Wherever you go, hatred being ignited.
Ukienda huko chuki inainuka. Ili uwe na amani na furaha na uendelee vizuri, ni lazima uzijue hizo sumaku.
So that, but for you to have a joyful life,
Usipozijua hizo sumaku, unaweza ukapoteza kabisa mwelekeo.
you all see that they have not wronged anyone.
Sumaku namba moja ni jina la Yesu Kristo kuwa nalo.
But today we see the number one magnet is the name of Jesus Christ.
Sumaku ya kwanza ni jina la Yesu Kristo kuwa nalo.
The number one magnet is the name of Jesus Christ.
Ni jina la Yesu Kristo kuanza kulitumia.
Is to have the name of Jesus Christ, to make use of the name of Jesus Christ.
Narudia tena, ni jina la Yesu Kristo kuwa nalo. Ni jina la Yesu Kristo kuanza kulitumia. Wengi wanafurahia kulitumia jina la Yesu, lakini hawajui kwamba ni sumaku ya kuvuta chuki.
Many people, they like it to use the name of Jesus Christ, but they do not know that it is a magnet to attract hatred.
Utaniambia sasa, mchungaji, niache kutumia jina la Yesu? Hapana, ndio maana Mungu ameleta ufunuo huu.
You will ask me now, am I to stop using the name of Jesus?
Amen.
No.
Amen.
And that is why God has brought this revelation so that we may understand.
Jina la Yesu Kristo ni sumaku ya kuvuta chuki.
The name of Jesus Christ is a magnet to attract, to pull hate.
Katika kosa ulilofanya ni kuanza kutumia jina la Yesu.
In amongst the mistakes you have made in the kingdom of darkness, in the kingdom of Satan, is to begin to make use of the name of Jesus Christ, because the name of Jesus Christ, it is a very dangerous thing in the kingdom of darkness, because even them,
Katika kosa ulilofanya kwenye ufalme wa shetani ni kuanza kulitumia jina la Yesu. Jina la Yesu ni kitu hatari sana kwenye ulimwengu wa giza. Ndio maana hata wao wa upande wa giza huwa hawataji moja kwa moja. Akisema anasema hilo jina la mtu wenu yule, jina la mtu wenu yule. Maana yake wanajua lile jina linapotajwa ni hatari kwenye ufalme wao.
the people of the kingdom of once a person begins to make use of the name of Jesus, you'll begin to see and wonder hatred arising, igniting from all over.
Mtu anapoanza tu kulitumia jina hili, utashangaa chuki zitaanza kutokea huko, zinatokea huko. Lengo lao ni wewe uachane na kulitumia hilo jina hilo.
And their goal is for you to cease, to stop making use of that name.
Unaweza ukatumia jina la baba yako hata miaka yote utakayoishi duniani.
You might use or may use the name of your father.
Unalitaja jina la mama yako, litaje kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini halileti athari yoyote kwenye ufalme wa giza.
It may not bring any problem or impact, or it may not deduce anything anyhow.
Taja jina la mchungaji wako kuanzia asubuhi mpaka jioni, haliwezi kuleta athari yoyote.
You might make mention of your pastor's name from morning to evening, and it may not deduce the kingdom of darkness anything.
Lakini ukianza kutaja tu jina la Yesu, ukijiunganisha na jina la Yesu, ukianza kutumia tu ubini wa jina la Yesu, ujue chuki itatoka kila mahali.
But once you begin to make use of the name of Jesus Christ, you must know that hatred will